Yes bana, Harmonize kwenye lens story yake ameweza kumposti msanii Aslay Isihaka na kuonesha picha ambazo zinamuonesha msanii huyu yuko pale Konde Gang Village, na azuno kwamba hii ni record label moja kubwa sana hapa East Africa, na azuno kwamba yupo Ibra pamoja na Harmonize. Sasa hivi design kama Harmonize hivi anataka kuongeza nguvu ku back up, amini kutengeneza ile driving force ambayo itampelekea yeye kuheshimika, amini kuifanya record label hii kuweza kuwa record label moja kubwa hapa East Africa ama Afrika kwa kuweza kumwongeza Aslay Isihaka. Na azuno kwamba mara nyingi watu wamekuwa wanazungumza kwamba Aslay career yake, amini muziki wake umeweza kudrop na watu sasa hivi wamekuwa wanamzungumzia sana hususani baada ya video zake kuweza kuvuja, amini kutrend na kumekuwa hakuna kazi. In enough ni kwamba sasa hivi Aslay bana ameweza kudrop na ameenda kuomba msaada kwa Harmonize kwamba aweze kusaidiwa kwa sababu ni brother wake katika game, ingawa unajua kwamba Aslay aliwahi yeye kutoka katika mziki, lakini Harmonize amekuwa ni msanii ambaye mwenye mafanikio makubwa zaidi katika wasanii ambao wanafanya Bongo Flava. Alikuwa katika mikono ya Diamond, lakini mziki wake ambavyo kauchukua na kuupeleka katika level za kimataifa imekuwa ni sababu mojawapo ambayo inamfanya Harmonize kuwa msanii mkubwa giant, na ameweza kujitengenezea kiasi kikubwa zaidi cha fedha na record label yake kubwa. Ukiangalia katika mitandao ya kijamii anafanya vizuri, so Aslay ni new signing katika record label ya Konde Gang this time around, na wapo ambao wanazungumza kwamba huenda akafanya vizuri kwa sababu wakina Mbosso wanabebwa na management. Pia ukiangalia trending na management hizi zimekuwa zinafanya vizuri, zinajua fitna, zinajua kila kitu katika game, so huenda Aslay Isihaka akapata tena backup ya kufanya muziki wake ambao tunaujua, I mean yule Aslay ambaye watu walikuwa wanamhitaji wakampata baada ya kuweza kusainiwa katika record label hii ya Konde Gang Music. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba umeonaje baada ya Harmonize kuweza kuannounce na kumtaja Aslay kama mmoja katika wasanii ambao huenda wakasainiwa katika record label hii moja kubwa na maarufu zaidi hapa East Africa. So guys, bye bye and see you to the next one.